Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na chuma cha Mjerumani, tunazungumza vitu vingi sana, vitu ambavyo viko trending kwa hivi sasa. Ukipita katika mitandao ya kijamii huko utaona vina trend, sisi tunaviweka hapa mezani, tunakuwa tunavijadili. Pointi ya msingi ni kuwa karibu nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa za magari original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hizi rangi bwana ni za aina mbalimbali kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard Putty na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Wewe kama ni fundi wa magari, unapaka rangi magari, unamiliki garage, unataka rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi ichague KP Auto Color. Wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Na tembelea Instagram account yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Chuma cha Mjerumani, mara ya mwisho wakati tunazungumza hapa kuhusu makosa mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye msimu uliopita, mojawapo ilikuwa ni ile adhabu ya walopigwa Young Africans kuvalia nje ya dressing room, na ukazungumza kwamba ambao wanashughulikia masuala au wanasimamia mpira wajaribu kuangalia solution kwanza, wafahamu tatizo liko wapi. Tumeona TFF kupitia rais amesema kwamba watanunua vifaa ambavyo vitakuwa vinafanya uchunguzi kama kuna hewa ambayo isiyotakiwa kwenye hizo dressing room, lakini pia timu ambayo itaenda nje ya dressing room na kukawa hakuna shida yoyote, basi inaenda kukatwa alama 5. Kwako hii umeipokeaje kwanza?
Cha kwanza kwangu mimi nilitamani kuona kwamba rais wa TFF Wallace Karia kwa uzoefu wake aliokuwa nao na ukubwa wake aliokuwa nao, manake ukimzungumza Karia ni moja kati ya maofisa wa FIFA. Maofisa wa FIFA nchi hii wako wawili, rais wa Yanga Engineer Hersi Said na Wallace Karia. Unaelewa? Maafisa wa FIFA hao. Aha. Na nachotaka kukisema ni kwamba nilitamani kuona Wallace Karia, rais wa TFF, akija na majibu, tumebaini 1 2 3, nao tutakuwa na vifaa vya kufanya upimaji wa kuridhia dressing room kuna hewa ya aina gani ya maumivu kwa wachezaji ambao ni athari ama ni mambo mengine tu watu wanakimbia kwa imani zao. Hapo ningemuelewa sana, lakini bado ameniacha njia panda kwa sababu amekuja na solution ambayo bado hakujua source ni nini. Watu wanakwenda katika jumba jeupe, watu wanavalia dressing amini kwenye corridor. Shida ni nini? Simba na Yanga kutoa milioni 100 sio kesi kwao, unaelewa vizuri, lakini kwa heshima ya mpira wa nchi hii lazima tujue kwa nini hawaingii. Na ninakuthibitishia moja kati ya mwaka ambao TFF na bodi ya ligi wanaweza kupitia changamoto kubwa sana ni kutoka kwa hao wakubwa, ambao baadhi yao wameamini kwamba ili ushinde unatakiwa una mambo mengi sana nje ya uwanja, na ndio maana ubingwa wa Yanga wa mara ya 5 umeibua mambo mengi sana. Ubingwa wa Yanga wa mara ya 5 mfululizo ukaibua mpaka kanuni ya hovyo kwamba wachambuzi wasajiliwe TFF. Huyu aliyeleta ni muhuni kabisa, huyu hafai. Na nimpongeze Wallace Karia kuitupilia mbali hiyo kanuni ya hovyo. Yaani mtu kajifungia zake tu chumbani huko kaileta kwenye kamati tendaji. Haiwezekani. Yaani sio taka tuseme unachokitaka wewe yani. Hasa utakuwa ni mpira. Maana yake ambayo tulikuwa tunaelekea huyu aliyeleta kanuni hii kwamba Yanga ikishinda, Simba ikishinda, Libasegea akifunga washabiki msishangilie. Yaani mnakaa kimya kama mnasikilizia swala. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama sasa imamu anahutubia taifa, haiwezekani. Imamu anahutubia msikiti, haiwezekani. Kama sasa wote tunasikia amin. Amina, haiwezekani. Sikiliza, utaki wewe tusikosoe, kaa pembeni. Sio na vizuri, ila kama unajua unakula kwenye mpira, kubali kukosolewa. Yaani alikuwa anataka sisi sasa hivi tuwe na wachambuzi wa TFF.
Ambao ukikosoa tu wanakutoa kwenye mfumo. Haiwezekani tukaishi hivyo. Si ndio? Maana huyu mtu ambaye ameleta wazo hili alikuwa anakwenda kukiuka hadi ibara ya 18 ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba uhuru wa kutoa mawazo. Unaelewa vizuri? Yaani sisi tusikosoe mwamuzi. Mfano, Elisasi alinyima Singida Black Stars penalti 3 za wazi KMC, tusiseme. Wenye mpira wao, tuache wenye mpira. Wewe sio mpira huo, sikiliza. Ninampongeza sana Wallace Karia kukataa uhuni wa namna hii. Na mimi nilikuwa nasikiliza akisema ikipita hii haendi mtu kujisajili kule. Nakwambia sina kana tambo langu tu. Namaliza kazi. Na kana tambo langu nakosoa. Wala hakuna shida, naachia mawe tu. Na hii kanuni ilikuwa inakwenda kuua online TV. Watu wengi wamejiajiri kwenye content za namna hii kupata fedha. Unataka wote tukaajiriwe TFF kama ulivyoajiriwa wewe? Ndio nakuuliza. Yaani wote tukaajiriwe TFF? Haiwezekani. Ninampongeza sana rais wa TFF. Huyu ni afisa wa FIFA makini mno. Hiki ambacho amekifanya ninaungana naye kukataa uhuni namna hii. Alo, mngenifuata mimi hapa. Mimi nasifia wachezaji wa Simba, nasifia wa Yanga. Kwani kuna ubaya gani? Nimesema pale Basegei, wow, moja kati ya wachezaji bora sana. Ni kosa?
Sio kosa.
Nikisema kwamba ambacho amekifanya Jayrutty kile na hiki kina utofauti, hakina utofauti, ni copy na kupaste, ni kosa? Kwa hiyo nataka niseme bwana TFF hii ya moto, hii TFF sasa hapa haiwezekani tukaishi hivyo. Haiwezekani. Yaani tupange cha kusema. Mwisho wa siku tutaambia sikiliza, kuanzia leo wachambuzi hakuna kula, hamtokula kweli. Unaelewa vizuri? Mimi ninapongeza huu ni president kutupilia mbali. Ni muhuni pekee ambaye atakayepitisha. Lakini Karia akasema sikiliza, mimi sio muhuni, ninakataa kanuni hii, wako watu wenye mamlaka. Haya yote haya, aliyeleta huu jambo huyu, ile kanuni, yote haya kaumia Yanga kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Aliyeleta kanuni kwamba wachambuzi wasajiliwe TFF na watu wa maoni. Nyie mnakutaka posta huko. Pale sasa hivi posta kungekauka. Aliyeleta wazo hili ni kwa sababu Yanga imechukua ubingwa mara 5 mfululizo.
Maana kina Kisugu angesajiliwa nao.
Kisugu ungemsikia wapi? DB 68, Godi Yanga ungemsikia wapi kina Kevo? So anatoa maoni yao. Sasa huyu aliyeleta wazo hili ameumia Yanga kuwa bingwa mara 5 mfululizo. Kaumia, kaumia, kaumia. Akaleta kuleta ajenda yake ya ovyo namna hii. Eti wachambuzi wasajiliwe kusikiliza, wewe sio ithibati. Tuachie watu wenye mamlaka zao.
Kwamba aliingilia bodi ya ithibati.
Yes, kazi yako ile. Kazi yako. Kuna kipindi nyie mliambia msihoji watu fulani mpaka msajiliwe TFF. TFF ina mamlaka kusajili online TV. Wao TCRA. Ndio nakuuliza, wao TCRA.
Sio TCRA.
Sasa nini? Kama hutaki kukosolewa kwenye mpira huu, tuachie mpira wetu. Kakae na familia yako. Kama hutaki tuseme ukweli kuhusiana na mpira wa nchi hii, waamuzi wa Burundi tukae kimya. Si ndio? Washabiki watupie wachezaji maji ya makopo machafu, tukae kimya. Wachezaji waanze kufanya viashiria vya ushirikina, tusiseme. Kwamba kuna timu mabingwa kutembea na maji ya zambarau, tusiseme. Tusiseme. Ndio wanavyotaka wao. Hii yote kwa sababu Yanga imechukua ubingwa mara 5 mfululizo. Yanga imewaumiza watu wengi sana. Nakwambia mimi.
Chuma, lakini kwa unavyoona kanuni hizi ambazo zipo sasa hivi, pengine inaweza kafanya ligi msimu ujao kuwa bora, hii kukatwa alama 5, lakini pia hata tukiona baadhi sasa hivi tumeona referees wakianza kufanya mafunzo mbalimbali kwenye ile kama VAR, lakini sio VAR ile.
Mimi kiukweli Rais Karia akiamua kusimamia sheria kweli bila double standard, kuna mahali tutafika. Kwa sababu ukiangalia dabi ya Machi 8 ilituthibitishia wazi kwamba kuna double standard.
Ile msimu juzi.
Ile msimu juzi. Hekima na busara ndiyo ambayo imeleta changamoto hadi kwa ratiba ya ligi kuu. Huu mbanano wote tunaouona ni kwa sababu hatukumaliza kwa wakati msimu juzi ligi kuu. Kwa kama Wallace Karia ataamua kusimama kweli, ninaamini kuna kitu bora sana ambacho tutakwenda kukipata. Kikubwa sana. Ninaamini tu kwamba kama timu itakuwa imethibitika, haijaingia dressing room kwa sababu ya taarifa zake za kujiamini yenyewe, ikatwa alama 5. Ikatwa alama 5. Lakini kwa uthibitisho. Ikitokea uthibitisho haupo, wewe umekata alama 5, akalia kwa TFF. Nakwambia.
Lakini hiyo itakuwa shinikizo kwa vilabu vikubwa.
Ni vikubwa, kwani vikubwa tunafanya maamuzi yao. Yaani wewe leo umewakata Simba alama 5, alafu ushahidi wanakuambia hapana. Bwana sisi tumekuta harufu hii hapa. Wewe unasema hapana na kukata alama 5 kwa sababu ulienda jumba fulani au ulivalia nje. Tumeambiwa tusilete taharuki.
Lakini wafuate taaluma inavyotaka. Taharuki zitakuja. Unaelewa vizuri eh? Ili taharuki zisije, TFF na bodi ya ligi na kamati zake wadili kwenye sheria na kanuni. Umefanya kosa na kuadhibu. Taharuki hutokuja kuiona kwa sababu kila mmoja amemsikia president alipoweka bayana kanuni za msimu ujao, hataki lawama. Ila ikitokea umefanya kinyume, taharuki muhimu lazima zije za moto kweli kweli. Nakwambia taharuki hawawezi kuileta Dodoma Jiji, taharuki hawawezi kuileta si KMC si nani, wanaleta Simba na Yanga. Nakwambia mimi, kama kuna watu walishinikizwa waondoke pale TFF, TFF ndio msimu ambao atakao kututhibitishia wako pale wanasimamia sheria na kanuni.
Hiyo si bodi ya ligi kule.
Bodi ya ligi mpaka juu, katibu kanyolewa kule. Kwa mchezo nini? Na ile ngoma ingeendelea wakatoka wote kule juu. Nakwambia wakuwa toka wote kule.
Sawa Juma, mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Haina noma.
Umesikia mengi sana ambayo ameyazungumza hapo Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, akizungumza kuhusu kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, tetesi za usajili, tulikuwa tunazungumza pia uzinduzi wa jezi na pia tumezungumza mambo mbalimbali kuhusu kanuni kuelekea msimu unaofuata. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa kama hizi, kwa ajili ya kupata update kama hizi, kwa ajili ya kupata exclusive kama hizi. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo utapata rangi aina ya metallic, 2K, NC, hardener, standard, tina na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Pia wana mix rangi, yani wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanachanganya pale, inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. KP Auto Color wanakukaribisha sana kama unamiliki garage au wewe mpaka rangi magari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, kazi yako ionekane nzuri, ionekane bora kabisa, basi wachague KP Auto Color. Unahitaji rangi bora original kwa ajili ya gari yako ambayo itadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi.